Ana haki gani mke wa mmoja wetu kwa mumewe? Mtume anasema tutiimuha, kwanza umpe chakula idha akalta, wataksuha, umvishe idha ktasaita, unapovaa, wala tadhribil wajha. Si kuna haki mwanamke akikosea ya kuchapuliwa kidogo eh? Katika aya ya Qur'ani inatuambia hivyo, lakini pamoja na hivyo usije ukampiga usoni. Lakini hiyo sababu mpaka ya kufikia kumchapua mke kidogo iwe mbali eh? Usiwe na mkono mkono. Mtume anashangaa anasema hivi, anakusudia mmoja wenu kumpiga mkewe, alafu ikifika jioni anaanza wapi? Sogea mpenzi wangu, karibu mpenzi wangu. Na haya maneno yatakuwa hayaungani, sio? Kama unataka kuelekeza elekeza, kama wakunyoka atanyoka, kama hanyoki ndo hanyoki huyo. Haya masuala ya kupopoana popoana, kuvunjana vunjana, mateke magumi hayo isiwe hivyo eh? Lakini hata kama utakuwa unatekeleza ile agizo ibaha, ile agizo la uhalali basi tunaambiwa usije ukampiga usoni eh? Lakini vile vile Mtume anatuambia wala tuqabbih, wala usije ukamwambia liangalie sura lake hata alipendezi. Wakati mwingine kashajipura, wewe ndio unaanza kumwambia maneno hayo. Ndio nini leo? Unaambia maneno ndio nini leo eh? Humu ndani leo tunachurwa au? Ha? Tumefahamiana eh? Wala tuqabbih, usimwambie liangalie lisura lake, ndio kabih hiyo eh? Wala tahjur, hata kama umeruhusiwa kumuhama mwanamke ikiwa amekukosea, si ndio tulivyoambiwa wahajuruhunna fil madhaji, si ndio ndivyo? Lakini usije ukamuhama illa fil baiti, ulale mule mule ndani ya nyumba eh? Usiseme kanikera hapa kwa kuwa na mke wangu maili 5, mimi nitaenda kulala maili 5. Mchezo mbaya huo. Atakuja mtu aje kumliwaza huyo, maana atatoka nje analia. Atapita mtu na suti yake, kwani vipi? Angalia eti kaka, ndio haki mtu kukimbia. Mimi hata kama ndio nimekosa basi siengekaa akanisikiliza. Atajifanya yeye ana huruma. Umefahamu eh? Usije ukahama isipokuwa mule mule ndani ya nyumba.